Kwa hatua hii, ndugu wanahabari, napenda sasa kutangaza taarifa rasmi kwamba kama ilivyotangazwa na Shirika la Afya Duniani, taasisi yetu Mamlaka ya Chakula na Dawa imekuwa taasisi ya kwanza barani Afrika kuwa kwenye hatua hii ya tatu ya ubora wa udhibiti wa dawa. Amezungumza mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani, kuna hatua ya kwanza. Kwa hiyo hii ni watu tu wana mifumo, tulianzia huko, inakuja hatua ya pili ambayo ndiyo tumetoka nayo, sasa hivi tuko hatua ya tatu. Na katika bara la Afrika hakuna nchi yoyote ambayo imeweza kufikia hatua hii. Hatua ya mwisho ni hatua ya nne, maturity level 4. Kwa ni lazima na mimi sasa katika kusherehekea hatua hii niombe sana ushiriki wa wananchi katika kuhakikisha kwamba tuna endelea kuingiza dawa au kuzalisha dawa ambazo ni salama na zenye ubora. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa TFDA pale watakapobaini watu wanaoingiza dawa kimagendo. Kwa sababu ndio nimesema moja ya eneo ambalo tumefanyiwa tathmini ni ule mfumo wa udhibiti wa dawa zinazoingia nchini na kutoka nje ya nchi kupitia vituo vya forodha. Kwa hiyo kwenye Import and Export Control System, dawa yote ambayo itapita pale, maana yake itapita kwenye mifumo mizuri. Kwa changamoto tuliyokuwa nayo sasa ni kwenye mipaka ambayo sio rasmi. Hii nitoe rai kwa Watanzania watusaidie kutoa taarifa pale ambapo watabaini kuna dawa zinaingizwa kimagendo, lakini pia kutoa taarifa ya madhara ya dawa wakati wanatumia, kwa sababu dawa inaweza ikawa imefanyiwa tathmini ikaonekana dawa ni salama, lakini ikawa na athari kwa watu au kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo pia niwaombe sana wananchi kutoa taarifa na kurudisha dawa duni ambazo wanahisi ni bandia kwenye ofisi za TFDA. Hili kubwa hili naomba sana nitoe rai kwa wananchi. Pale ambapo unaona umeandikiwa dawa, umeitumia lakini huoni nafuu yoyote, unaweza ukarudi ndio kwa daktari ukamwambia sioni nafuu yoyote, lakini pia nitoe wito kwa wananchi kuirudisha dawa ile kwenye ofisi za TFDA.